Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na wakati huu basi ni wakati basi tupate kuenenda kwa pamoja. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha, kuna mambo ambayo yanazidi kujiri katika maeneo hayo. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Shanzu kule Mombasa. Shanzu kule Mombasa, kuna kisa kimoja kilitokea pale ambapo dem mmoja wa hapa alimfungia mwenzake nje ya karamu yake ya kusherekea siku ya kuzaliwa kwake alipofika akiandamana na sponsor wake. Naam, hawa ni marafiki wa miaka za pale wajadi, wamekaa pamoja kwa muda, lakini siku yake ya kuzaliwa ameita watu wa maana, familia, watu ambao ni watu wa maana kwake, wakuja washerekee pamoja naye siku yake ya kuzaliwa. Lakini kilichoshangaza ni kwamba walipokuja, rafiki yake mmoja ametokea kule, yeye alikuwa anakaribisha watu, anapata rafiki yake msichana ambaye amekuwa naye college, rafiki yake, alafu ndio huyo anakuja na jibaba, baba ambaye ana umri kuzidi baba yake. Wanasema ni sponsor, na vile wameshikana, unajua vile wameshikana mkono ameingiza hapa, wanakuja wanafiliana mbaya, lakini huyu ni msichana mlikuwa tu college, sasa huyu ni mbaba. Sasa who is this? My boyfriend, my boyfriend, my boyfriend. Your boyfriend? Huh? My husband to be. Akasema fanya hivi. Je, hiyo acha nitakuita siku nyingine. Enda. Akamfukuza. Nafikiri marafiki tungekuwa na hiyo tabia kuweka msimamo ndio wenzetu wasifanye vitabia vya ajabu ajabu. Unafika mahali unakuwa mkali kwa rafiki yako mpaka rafiki yako anajua kweli ni kama anafanya makosa. Hapa ni kama siko poa. Kuliko kusupport tu mtu hata akifanya maovu. Kwa hivyo alimfungia nje, hakusherehekea nao birthday. Alienda na mbabas wake akaenda naye. Haya, unapotafakari juu ya hayo, niruhusu nikukumbushe tu kwamba please subscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ile neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapa kando, just click notification bell. Copy the link. Hapa juu kuna link, just copy, highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe. Now, nikitoka kule eneo la ilikuwa ni eneo la Shanzu Mombasa, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kericho mjini. Kericho mjini, kipusa mmoja wa hapa aliamua kumtema afisa wa serikali mmoja anayehudumu mjini humu. Jamaa huyo aliposikika akidai kuwa yeye ni kawaida yake tu kuwa na demu katika kila mji anakohamishiwa. Kwa hivyo akihamishiwa hapa ana mtu, akihamishiwa kando kwa hivyo yeye ako well represented. Surely ako so generous. Surely ukisikia kabisa mtu wako huyu ni mchumba wako, unafikiria kuolewa naye, alafu anasema, na hakuwa anamwambia, alikuwa anamwambia mwenzake, na yeye akasikia by mistake kwamba ako na mtu. Anyway, Watifa alikuwa anafanya utani tu, inaweza kuwa ni utani kweli. Sasa ana mtu kila mahali. Wewe kazi yako itakuwa ni kulea watoto wa watu. Anyway, haya ndio hayo mpendwa msikilizaji, wapi eneo la kule. Kwa hivyo huyo dada aliangalia akasema nashukuru kwamba hatujaoana, na akaachana yeye. Hapo ndio uhusiano uliishia. Na huyo ni afisa. Haya, nimeacha. Kitoka kule basi Kericho mjini nikavuka mpaka Makongeni Thika. Makongeni Thika kuna kalameni mmoja hapa alishangaza wapangaji alipoamua kuhama ploti alipokataliwa na kipusa aliyekuwa akimmezea mate. Umefika mahali umeingia kwenye ploti nakaa, then kuna kipusa mmoja, mrembo mmoja akakuja pale. Jamaa akasema, huyu anguka nayo mara hiyo hiyo. Kwa hivyo akaenda akamshia msichana mistari, akamshia mistari. Msichana akakataa kata kata na akakataa kabisa. Jamaa alipoona amekataliwa, unajua wanaume hawajazoea kukataliwa. Kwa hivyo alipoona amekataliwa kimeumana, jamaa akaamua kuhama ploti. Swali najiuliza, ukishahama ploti ndio mpate? Ikifika mahali, if it's not working, it's not working. Accept and move on, endelea. Kwa hivyo ukiama upate ploti unakimbilia si mzuri, utadu. Anyway, haya, Mungu asaidie vijana wetu, au sio? Sometimes there are things you need to accept. Kikataa imekataa. Naam, nikatoka kule Makongeni nikasema acha nirudi wapi? Nirudi kule pwani, nikaenda Rabai Kilifi. Rabai Kilifi kuna juhudi za Jombi mmoja wa hapa kumrudisha mkewe aliyemhepa baada ya kugombana ziligonga mwamba. Wakwe zake walipomfahamisha kuwa binti yao aliolewa mke wa pili na bwenyenye mmoja na tayari alikuwa mjamzito. Naam, unaona hawa watu ambao mmezoea, mnaishi pamoja, unaishi na mke wako na mme wako, mmezoea na mnasumbuana sumbuananga tu ovyo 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 ovyo. Kwa hivyo katika kule kusumbuana sumbuana, mnaachana, mnarudiana, mnaachana. So wakati mmoja walipoachana, jamaa akajua, nitamwendea tu. Kwa hivyo yeye akarelax, akasema acha nione kama atarudi mwenyewe. Kweli bado nampenda, lakini wameanza familia pamoja, wako wanaendelea. Kwa hivyo Akatulia. Alipoenda akakaa akaona, mke hakuji. Kwenda kwao sasa ndiye angalau akuje. Wakamwambia, we, huyo mwenye unaongea juu yake alikuja hapa na kaa kidogo, bwenyenye fulani huyu sonko yule jamaa mtajiri fulani hapa akakuja, na alipokuja wakaingiana na ameolewa kama mke wa pili, saizi ni mjamzito. What will you do? Please, kilo licho, value what you have before losing it all. Haya, semi kitu, value what you have. Okay, usivalue baada ya kuipoteza. Haya, Mungu amsaidie huyu ndugu yetu hapa. Sasa atadu akiwa ni wewe utafanya. Nikimalizia katika eneo la Holera, inaitwa Holera kule Matungu. Holera Matungu, kuna polo mmoja wa hapa aliamua kutoroka kwao baada ya babake kutishia kumlaani kwa kumuibia hela zake. Naam, jamaa huyo, duru zinasema kwa jamaa huyo aliiba hela hizo babake alipokuwa kikaoni na wazee wakifurahia raha zao tu, wanakula vitu zao wanafurahia. Kwa hivyo jamaa akamuibia. Swali nauliza huyu ndugu, ukitoroka kwenu uende kule unakoenda, unafikiri ndio laana haitakufuata? Laana si kama kiboko na chapo. Laana ni maneno yanatamkwa. Kwa hivyo kama uliiba na babako amekasirika, ametambua, rudi kwa babako, muombe msamaha na umrudishie hela zake. Hata kama umekula kidogo, rudisha zile zimebaki. Lakini ukitoroka kwenda mji ambao unaenda, akinena maneno anayonena ambayo ni ya kinyume, yatakufuata tu. Kwa hivyo please, akili ni enda kwake, muombe msamaha. Dawa ya makosa ni kuomba msamaha, au sio? Na kama vile dawa deni ni kulipa. Haya, semi kitu. Wewe wasemaje mpendwa msikilizaji, mtazamaji, popote pale ulipo? Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na hapa kando kuna alama ya kengele, notification bell. That just click pale, itakuwa vyema zaidi. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, weka comment yako. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you. I love you all. Bye bye.